Yaani unajua la ndugu yangu, hii dunia inavyoenda, watu waenda na wakati. Eh? Sasa maisha siku zote unavyoyafikiria ndio unapata unaweza kutanua kitu fulani katika maisha yako. Ukianza kuchanganywa na mwanamke au kuchanganywa na kitu chochote, hamna kitu chochote ambacho unaweza kukifanya. Sasa Angela, mimi nitafakari kwamba kampuni yangu inaenda vipi.
Ndio.
Nitafakari kwamba maisha niyapeleke vipi. Eh? Angela naye ananichanganya, ambaye yeye ananitegemea mimi pamoja na familia yao kijijini kwao huko. Na ananichanganya mimi akili. Ni kitu ambacho kinakuja kweli ndugu yangu hicho.
Hebu jaribu kutafuta njia namna moja au nyingine. Sawa? Ili uweze kukaa sawa. Vinginevyo Karim, mambo mengi sana yataharibika.
Sasa labda nitafute njia gani?
Kwani usimwache mwanamke? Kwani usimwache mwanamke? Kila siku mezi kichwa kwa sababu yake.
Hicho nilichokiongea ndicho hicho ambacho tulikuwa nakifikiria mimi kichwani mwangu. Haiwezekaniki nikae na mwanamke ndani ya nyumba. Nyumba yangu imekuwa kama tanuri lenye moto. Eh? Yaani ukija ndani huna raha. Yaani kidogo mimi nikiwa nje kidogo nafarijika ndugu yangu. Lakini nikiingia humo ndani baba, nikiingia humo ndani kasheshe, la ndoa mimi sioni. Nilipata kwa mke wangu wa kwanza.
Na uwezo ukawa na muda wa kutanua mawazo wakati kila wakati upo kwenye majonzi, upo kwenye mauzi, upo kwenye, yani kichwa chako kinakuwa kina stress. Unashindwa kufahamu.
Haya kisha
Kwani chai unaniwekea chini? Unaweza kunisogezea meza?
Ina maana unashindwa kuvuta hiyo meza kuweka hapo mpaka mimi kuwekee mikono wewe una.
Angela, sukari hamna kwenye chai ulioniletea.
Habari ya sukari hamna, msubiri mwanao akija muulize mbona sukari hamna.
Ina maana mwanangu hajakuachia hata hela sukari.
Ndio msubiri akija muulize kama kaniachia hela sukari ama hajaniachia.
Yaani majibu yako wewe mtoto ina maana kama mimi
Bibi Hivi ulikuwa hujui mtoto mwenzako ni mkubwa mwenzako? Na afu ukijaga hapa mfuate kilichokuleta, sio unafuata mambo ya kwenye nyumba ya kuhusu.
Yeye mtoto umekosa heshima wewe. Kwako ulikotoka hamna hata adabu mtoto wewe. Huna hata adabu wewe. Heshima huna.
Angela, Angela mke wangu. Kwa nini umetoka ndani unakuja kulala sebuleni? Nakupenda sana Angela. Usinitese kiasi hicho Angela. Kitu gani ambacho unachohitaji kwangu Angela? Eh? Wewe ndio kila kitu kwangu Angela.
Hivi kwa ni msumbufu? Nimekukimbia kule chumbani, nimekuachia kitanda, nimekuja kulala hapa, unanifuata. Unataka nini wewe?
Angela, nahitaji haki yako ya msingi kwako. Nahitaji mapenzi usiku.
Mimi sihitaji mapenzi yako, usikii?
Wewe ndio kila kitu kwangu Angela. Nakupenda Angela.
Hebu wewe niache, umesikia? Yaani mimi ni tatizo hapa mali. Ukinipatia mali, nitafanya vile unavyotaka wewe, lakini la sivyo usiponipatia mali, utalala hapa.
Ina maana Angela unifanyia kitu kama hicho Angela? Eh? Haiwezekaniki Angela. Hata kama unahitaji mali lakini mimi na kitu cha msingi. Angela! Wewe Angela! Ina maana Angela umenifungia mpaka mlango. Nifungulie mke wangu. Angela. Angela. Nilale huku huku. Nyumba ya kwangu nimejenga kwa mali yangu. Leo mlango unafungiwa, inakuja kweli akilini kwako Angela. Haya sio maisha kabisa ambayo nilijichagulia mimi. Funga mlango wako Angela. Acha nilale sebuleni nyumba ya kwangu. Afu nitese. Nishangaa.
Yaani Karimu, njoo tulie, nikwambie mke wako alivyonifanyia. Nimekuja nione ni mwanamke kweli, kumbe mwanangu umeoa kitako cha baskeli. Kanitukana matusi ya nguoni, lakini mwanangu ningekwambia na bila kumwacha Angela nyumbani kwako usifike na kukatia lazi.
Ina maana Angela huyu huyu.
Huyu huyu Angela
Eh? Ina maana Angela amefikia mpaka hatua hiyo?
kanitukana tusi la nguoni. Kwa sababu ni mwanangu, angekuwa sio mwanangu ningekutajia matusi aliyotukana Angela. Yaani kuanzia leo mwanangu, kama hujamwacha Angela, we si mwanangu hadi ya hela na kukatia lazi.
Mama, usifike huko. Wewe ni Mungu wangu wa pili. Wewe ndio umenizaa. Na sintofurahia Angela mambo anayoyafanya humu ndani. Unajua mama, mimi sasa hivi Angela nimeshamchoka.
Nimewasikia sana, hebu angalia walivyokaa kama vile misabufa pale. Kazi kunisema sema tu. Kwani mimi ndo napenda kukaa na nyie? Mimi mwenyewe tu nimewachoka vile vile. Ninachotaka mali tu niondoke zangu.
Angela unasemaje?
Ndio hivyo nilivyosema, sipendi hata mimi kukaa na ninachotaka mali tu. Kama vipi nipeni mali ndo zangu niondoke.
Yaani Angela unanitusi mbele ya mama yangu? Kuna bado unaleta dharau mbele ya mama yangu, si ndio?
Ndio hivyo ndio ushasema, kwani mamako anaona kwani mimi Ali mwasubutu kunipiga si ndio?
Usiniletee pumbavu Angela.
Sasa mamako hapa akai. Na kama kikaa nitajua nini cha kufanya.
Na mimi nitajua kati ya mimi nawe nani mwanaume humu ndani.
Na mimi nitajua nini la kufanya.
Usiniletee pumbavu Angela.
Ndio hivyo alama mamako hapa akai.
Pumbavu mkubwa wewe.
Ndio hivyo mamako hapa nimeshasema akai.
Usiniletee pumbavu Angela. Eh? Angela amefikia hatua hii mama kukunyanyasa wewe.
Nyasa sana.
Sasa mama, swali limeniuma sana. Na mimi ndo nitajua Angela umama akibaki humu ndani basi mimi sio Karimu.
Na mimi Karimu sifiki nyumbani kwako bila kumwacha Angela.
Majukumu ya mama ni ya kwangu mimi.
Nakuachia.
Hawezi kukutukana wewe mama yangu mimi. Wewe ndio Mungu wangu wa, ndio Mungu wangu wa pili. Baada ya Mungu ambaye ninamjua mimi namsujudia siku zote. Leo anakutukana mamangu. Haiwezekani tena mama, wewe niachie mimi. Namfuata Angela humu ndani.
Kama nilivyosema, mimi ninachotaka nipewe tu haki yangu basi, lakini mengineyo mimi sina.
Mama samani, sijui sielewi. Nachojua mimi kama wewe uko kwenye ndoa. Hivi kwa mfano Mwenyezi Mungu akaamua kukuchukua wewe kabla ya mume wako, utakuwa umefaidika na nini?
Na ndio maana nikasema kuwa nipewe mali zangu mapema, kila mmoja afe na chake.
Sijui, lakini
Na mimi siwezi kubadilisha uamuzi wangu. Kama mali umezikuta, ni mali zile mali ni mali za mke wangu pamoja na mtoto wangu. Kwa hiyo siwezi kukupa mimi mali.
Ah, sasa nitajua la kufanya.
mwanangu, unajua dunia hii sijui umekutana wapi na mwanamke?
Huyu mwanamke alikuja humu ndani kama mfanyakazi. Lakini baada ya kuwa mke wangu wa ndani, basi ndio matatizo ambayo naona yanaendelea.
Ila mwanangu nimefurahi kwa msimamo wako. Naomba uendelee kuwa na msimamo huo huo wa kiume.
Na mimi baba siwezi kubadilisha uamuzi. Kama ameshindwa kukaa kwenye nyumba hii, bora aende nyumbani kwao.
Sasa maana macho makavu kabisa, mtu anadai mali pale nitafariki. Anataka kuua.
Anakuwa anakuwekea sumu hivi hivi unakufa. Leo imekuwa bahati mbaya rafiki yangu kweli.
Kweli?
Lakini sio bwana, hata kesho kama Mungu akijalia unaweza ukaja ili swali limalize.
Mm.
Yani kama matatizo haya yani yataisha, mimi mwenyewe nitashukuru sana ndugu yangu.
Sawa, ni vizuri sana.
Kwa hiyo tufanye kesho basi.
Sina fadhaa shemeji huyo.
Wewe una bahati wewe.
Anaingia.
Sasa hizi.
Salama tu shemeji, vipi hali?
Safi tu, habari.
Ah, salama kwema.
Kwema za huko.
Salama za siku nyingi.
Safi tu mzima.
Mmetususa muonekani.
Mambo mengi shemeji.
Hata mimi naona.
Unajua. Karibu.
Mimi nishakaribia.
Bana
Ni nani ungechelewa kidogo tu usingenikuta.
Kwa nimewahi.
Ah, umewahi, nashukuru.
Karibu.
Mm.
Angela, huyu ni mgeni wetu na amekuja kwa niaba yetu sisi.
Mm.
Alikuwa kuna maongezi na wewe.
Ah, karibu shemeji.
Ah, nishakaribia shemeji yangu. Ah, rafiki yangu alinieleza kidogo kwamba mna mfarakano kidogo ndani ya nyumba. Nikasema si kweli shemeji yangu, mimi nayemfahamu wewe uniambie habari kama hizo? Hapana, nitakuja nimsikize shemeji kweli unachokiongea au la.
Aya shemeji, hamna shida. Ngoja basi nikaweke mkoba nitakuja.
Hello.
Karibu.
Siamini. Siamini hata kidogo. Suma, shemeji yako mimi namjua mimi.
Mm? Mm.
Huyu.
Mm.
Mpaka leo amekuja hapa amesalimia na mimi amenisalimia.
Mm.
Siamini.
Amini 100%.
Kwa hiyo